Mtazamaji, Kiswahili kitukuzwe na kituzwe. Karibu katika sehemu ya pili ya Dawati la Lugha. Nafurahi kwamba pale ulipo nafuatilia kipindi hiki. Kumbuka mchango wako basi unakaribishwa kabisa, na iwapo muda utaturuhusu katika sehemu hii tutapokea simu mbili tatu hivi, kando na jumbe fupi ama arafa kwenye nambari 22833 22833, Twitter @WestTV_Kenya, @WestTV_Kenya, hashtag Dawati la Lugha, na vile vile Facebook ukurasa West TV, kando na Dalmundo vile vile ukurasa binafsi na vile vile Dalmus Sakali akaunti hiyo, tunaweza patana vile vile pale tukaweza kupiga gumzo kidogo. Ninaye mkubwa wangu katika lugha tukufu ya Kiswahili, katika kukuza lugha tukufu ya Kiswahili siku zote sema heshima zipeanwe basi zinapostahili. Ninaye Profesa Msarifu bin Bashashi ambaye basi tutakuwa tunaangazia naye chimbuko, lakini si hasa chimbuko, historia kwa ufupi tu ya lugha ya Kiswahili. Mwenyewe ananiambia historia tukianza kuichambua itakuwa ni masuala ya utaalamu, utafiti, na labda huenda ikatuchukua vipindi vizima ama vipindi vyote mwaka mzima, lakini labda tutakuwa tunagusia tu kidogo kuweza kuangazia Kiswahili katokea wapi, nadharia zipi zipo kuelezea labda Kiswahili, historia yake ipi, na vile vile masuala kama hayo. Karibu sana Prof.
Asante sana, asante sana.
Shikamoo bwana.
Marahaba sana.
Hali vipi?
Hali njema kabisa, ila mwenzetu Mwalimu Soita kabana na mafua, kwa hivyo hataweza kufika.
Naam. Naam.
Mjalala mjalie.
Niliona akitumia ujumbe kwamba kidogo kabwa kweli kweli.
Ehe, kakabwa.
Naam. Aha.
Ni hivyo.
Karibu lakini.
Asante sana.
Umeyapata haya meza mswaki ama kidogo hujayasikia haya?
Bayo bado. Hii ya patana ninaona mnatumia patana ndio
Hujasikia jamaa kule pwani amemeza mswaki bwana.
sasa hayo ni ya wakati wake.
Mizingaombwe yake hayo.
Ya wakati wake.
Karibu sana kwenye Dawati la Lugha, na bila shaka ilivyo desturi sehemu hii, kabla tuje katika mada, tunaanza na msamiati, baadhi ya maneno ambayo yanaibua tumbo joto ama yanaleta utata kidogo, labda tuweze kufaana. Siku zote taaluma yake inahusu kuwakosoa wanahabari, walimu na vile vile wapenzi wengine wa lugha ya Kiswahili. Tuanzie hapa kwenye kwenye na katika.
Kwenye na katika.
Naam.
Maneno haya mawili yametumiwa kwa njia ambayo labda kuonyesha kwamba labda katika halitumiki sana. Nikifuatilia kitabu cha mwandishi, msomaji na mchapishaji, mwongozo wa uandishi, na msomaji wa hapa si yule msomaji wa kawaida, hapana, hasha. Ni msomaji anayehusu kuangalia hiyo kazi kabla haijachapishwa. Ikawa huyu Profesa Walibora, namtaja kwa uzuri maana yake najua kazi yake. Ikawa ametumia neno kwenye katika kitabu chote. Nikawa sasa nafanya kazi yangu kama kawaida, nikipata kitabu napitia na kuangalia. Nikaona, nikashangaa. Baadaye nikagundua kwamba hata kamusi zinatumia hilo neno kwenye kumaanisha ndani ya. Ila kwenye ninavyofahamu kuliko na, huwa nasimamia kuliko na.
Umiliki huo.
Kuliko na. Kwa mfano, kwenye miti ni wapi? Kwenye matanga ni wapi? Kwenye kivuli. Tafuta kwenye kivuli, ukae katika kivuli. Unaona? Sasa neno katika ni kama linasahaulika njia nyingine, ambapo katika huwa kwanza maana nisimamia maana ya ndani, mahali ndani. Jambo la pili, kama juu hivi hapa ni mahali katika. Uwanjani tunasema katika uwanja, katika shamba, kitandani, katika kitanda, katika kiti.
Naam.
Kwa hivyo tofauti ni hiyo kati ya kwenye na katika.
Naam.
Endapo nimeeleweka, umenielewa, lakini wewe iwapo nielewa, basi mtazamaji, msikilizaji, maana yake atazame tu nasikiliza pia.
Nimekuelewa. Naam.
Akiwa na jambo atawasilisha hata katika ukurasa wako.
Kwa hivyo si makosa kusema kwenye uwanja kuashiria kwamba palipo na uwanja. Lakini ukitumia kwenye uwanja kuashiria ndani ya, ndio pana tatizo, lakini ukiashiria kwamba palipo na uwanja ni sawa.
Mahali pale kuna uwanja.
Naam. Nimekupata vizuri. Kuna swala la sisi wanahabari tupenda kusema mwanahabari wetu anatupasha taarifa hiyo kwa utendeti.
Naam.
Utendeti, utondoti na fusuli.
Utendeti, utendeti, utondoti na fusuli.
Utendeti ni jambo ambalo limeibuka, ambapo hata nasikitika kidogo kwamba kamusi pevu, ingawa ni kwa uzuri, lakini ya Profesa wa Mitila ametumia neno, ameandikisha hilo neno utendeti, japo yale maelezo yake yanakanganya moja kwa moja. Kuna kule kuliweka pale, lakini katika kule kufasili yake, yani ufafanuzi, ikawa kuna kanganya. Alafu kamusi nyingine naweza kutaja kwa sababu mimi niko huru, mimi mwenyewe sio studio. Kamusi inaitwa kamusi teule. Hiyo ndio imeweka neno utendeti wakitaka kuliingiza, lakini utendeti si neno katika Kiswahili, labda lahaja ambayo sijaijua. Kumekuwa na neno utondoti, na utondoti humaanisha maneno yaliyozidi inavyotakikana, yani zaidi, maelezo ya zaidi. Kwa hivyo neno ambalo limefichika, nasikitika kwamba katika lugha hii tunapozungumza mambo ya lugha ya Kiswahili kuna kukuza na kudumaza pia, maana maneno mengine yamedumazwa. Neno fusuli, unaporejea kamusi yoyote ile ambayo inafaa kitu, fusuli ndio neno natakana litumiwe kwamba habari kwa fusuli, yani habari kamili. Nimemaliza.
Utondoti ukitumia katika muktadha huo ni sawa kwamba mwanahabari wetu anatupasha taarifa hizo kwa utondoti badala ya utendeti.
Utondoti,
Ushasema ni zaidi ya, na labda anatupa maelezo zaidi.
tukiacha utendeti, bado mimi naona kwamba wameingiza kimakosa.
Naam.
Hata profesa tulipokuwa wakati mwingine akichangia katika kipindi kingine, wakati mwingine akawa anasema kuwa ni kama kutendesa, ambapo ikawa hayaingiani.
Naam.
Lugha ni pana hata katika kiwango fulani. Sasa tukiacha utendeti, utondoti halifai. Maana utondoti umetumia maana zaidi inavyotakikana. Kwa hivyo itafaa nini mtu? Si kamili, ni zaidi ya kamili. Umenielewa sasa?
Nimekuelewa. Kwa hivyo fusuli, natumai mimi pia nitakuwa miongoni mwa wale tutaanza kutumia mwanahabari wetu anatupasha taarifa hiyo kwa fusuli.
Halifai. Itakuwa vizuri sana ili watu walifahamu.
Aha. Naam.
Hata wataalamu wengine walijua kwamba liko pale kama hawajajua.
Aha. Juma jana tulizungumzia bakaloriti kuashiria shahada ya kwanza katika vyuo na iliibua maoni tofauti, bila shaka kuashiria kwamba kipindi kizuri hiki.
Nashukuru sana hapo.
Unaweza gusia swala pale ama kutilia mkazo?
Nitagusia kwa ufupi na ifahamike kwamba mtazamaji, msikilizaji, maanake unafanya yote mawili. Neno la hiyo shahada nimekuwa kwa muda mrefu, kwa ufupi, lakini nilikuwa nasikitika sana katika usomi wote, nikiangalia Afrika Mashariki yote na ulimwengu wote, ikawa hakuna mtu ambaye ametokea kuona kwamba shahada ya kwanza iko japo ni utohozi. Sasa ikawa tu kuna ile nilikuwa nimekuambia kwamba inaitwa kwamba shahada ya ukabera. Nikataja kwamba madaktari wawili hapa, wakati ule nikataja walikuwa wanapigania, lakini ikawa halikubaliki. Maana yake unapounda neno nataka likubalike pia na uonekane ukweli wake. Kwa hivyo shahada hii inatakikana ianze kutumika kwa wale ambao wanaweza kuipokea, na mwingine anaweza kuiacha kwa sababu labda hana uwezo wa kuitumia. Maana neno bakaloriti huenda ikawa likaonekana refu na zito kulitumia. Ila nakumbuka neno hili la kizungumkuti limechukua muda sana, kamusi nyingi hazijaingiza hilo neno. Ni moja tu imeanza kuingiza wakati unapoona kati ya kamusi ambazo unaziangazia sana zile ambazo za umuhimu wake, na linatumiwa na watu sana kizungumkuti, ambalo linakubalika.
Naam.
Na mimi nafikiri hapo imetoshea. Ama
Safi. Pana obesity, obese labda ni neno ziada kidogo tu kwa tumeliratibu, lakini labda pana haja tuligusie kidogo.
sasa obesity ni mtu mwenyewe ni obese.
Naam.
Tuangalia mambo mtu ambaye ni tunamuita obese katika Kizungu. Si Kizungu, lakini nimekuwa naangalia kitabu kingine, kama si kitabu kingine cha utaalamu kawa na nimetumia neno Kizungu cha historia, ambapo niliona makosa ni Kiingereza Kimombo.
Kiingereza. Naam.
Nimefanya makosa maana yake nimefikiria lile. Sasa obese. Obesity ni hali ya kunenepa sana, lakini obese yule mtu mwenyewe msamiati wake nimeupata katika kamusi moja, sitaki kutaja sana, lakini maana yake wale watakaokuwa wateja wangu ama watakaotaka usaidizi kwangu wakati unaofaa wakilipia karo, maana yake pia vya bure si vizuri sana kuzoea.
Naam, naam.
Ni mango nenepa. Mango nenepa ni neno moja, nimesema kwa taratibu ili mtu alisikie. Mango nenepa, mango nenepa ni neno moja. Obese.
Na kupatia kazi ya ziada, hali hiyo tutaita vipi? Umango nenepa?
Labda hilo
Itakuwa hivyo maana sasa muda wetu ulikuwa ni mdogo, sasa tusiingie tuka
Naam. Aha, naam. Kwa hivyo lakini kwa sasa tuachie hapo hapo umango nenepa.
na inaweza kuingia.
Ama utazamia baadaye alafu tutaliangazia moja kwa moja. Mtazamaji, ni baadhi tu ya maneno. Kama una neno ambalo vile vile unahisi kwamba linazua utata na unataka basi tuweze kuliangazia hapa, tutafanya vivyo hivyo. Labda inaweza ikawa neno la Kiingereza unataka tulitie katika Kiswahili ama tulitafsiri, ama ni neno la Kiswahili ambalo labda unahisi kwamba hujaelewa linatumiwa vipi ama linatumiwa visivyo. Bila shaka mie pamoja na Profesa Bashash tutakuwa tunaangazia swala hilo. Chimbuko la Kiswahili, Profesa, pana nadharia tatu ambazo zina ama pana nadharia mbalimbali, mwenyewe utatueleza kama ni tatu ambazo zinaelezea historia ya Kiswahili. Labda kwa muda mfupi ukizigusia.
Nadhara tatu hizi ambazo ziko, na ndio maana huwa katika hali ya utaalamu wa lugha wa Kiswahili ama lugha yote, kuna wakati mwingine ambapo wataalamu inabaki, mwingine anabaki na kushikilia msimamo wake. Huwa na mtazamo, kukawa na maoni, kukawa na msimamo, japo mtu anaweza kuwa amekosea.
Naam.
Nadhara tatu, kuna natumai kuna ile ya kwanza inayosema kwamba Kiswahili kilitokana na kutangamana kwa wenyeji wenyeji na wageni.
Naam.
Nyingine ikasema kwamba Kiswahili lugha ya Kiarabu. Natumai umepata hiyo, umesikia hiyo.
Naam.
Nyingine ikasema ni, wakumbuka moja wewe, maana sio tu
Lugha ya Kiarabu mojawapo, kuna ya naam.
sisi nasema hizi nadharia tatu. Moja inasema kwamba Kiswahili kilitokana na kutangamana kule kuingiliana kati ya wenyeji na wale wageni walikuwa Waarabu, wa Omani wale, ikawa kwa ibua nini lugha nyingi.
Naam. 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 Pana ya Kibantu kama sijakosea.
Sasa usiruke mbele, Kibantu itakuwa sasa ni nadharia ya mwisho sasa ya tatu yenyewe.
Ama naam. Aha.
Ile ya kwanza kwamba mwingiliano kati ya nini, unaona.
Naam.
Alafu kuna hii inasema kwamba Kiswahili ni Kiarabu.
Naam.
Umesikia kitu kama hicho.
Naam.
Alafu na sasa ambayo ina wataalamu wengi wamekumbatia hiyo, ambayo wengi ingawa sio wote, kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu ambacho kimepokea maneno kutoka lugha nyingine tofauti mbali na Kiarabu. Kwa kuwa si Kiarabu peke yake, kuna lugha nyingi sana pale. Na ndiposa hapo wakati napoangalia kazi, nilipokuwa nafanya utafiti katika shule za upili kuangalia mambo ya kamusi, tukiangalia kuboresha kamusi sanifu ifikie iwe afadhali kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Naam.
Nikawa malalamishi ni kwamba hata sio kamusi sanifu peke yake, kamusi nyingi ambazo zinataka kufikia sasa, hata kamusi ya juzi kabisa ile ambayo ni kubwa, ambayo tumeita maji kamusi katika ukubwa, zina utohozi ambao unalalamikiwa. Nikawa naambia watu kwamba utohozi unalalamikiwa kwa sababu watu wamezoea sana Kiingereza, yani Kimombo, lakini kuna lugha nyingine ambazo hawazijui ziko pale pia.
Naam.
Ingawa utohozi mwingi ukizidi ni mbaya, kuna utohozi kiasi kama huu wa bakaloriti, kukiwa na haja inaweza kutumiwa inapotafuta neno jingine, istilahi nyingine ambayo itafaa zaidi. Umenipata hapa ma?
Nakupata.
Yeah.
Naam.
Na utumai ukinipata, naye mtazamaji atakuwa amenipata. Asiyepata pia akileta ujumbe naweza kupitia wakati mwingine.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kwa hizi nadharia zote tatu, ni nadharia ipi ambayo unahisi kwamba wewe ulivyosema, ulisema pana naam, naam.
Sio kuhisi, hii si kuhisi. Hii ambayo mimi nilifuatilia na ndio inakumbatiwa na wataalamu wengi kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu, ila ikawa inaingiza maneno mengine kutoka lugha nyingine nyingi, si Kiarabu peke yake.
Naam.
Na hapo huo ndio msimamo wa wataalamu wengi kwamba hiyo nasema area, yani area infraction, sehemu kubwa.
Nakupata. Naam.
Nimalizia hapo.
Naam. Kwa sababu mada si kuingia ndani mno, kwa hivyo labda tutaingia ndani sana, ila nakumbuka kuna wakati tulilizungumzia hili na mwalimu Edwin Wabwire wa shule ya upili ya Bungoma, akinitajia baadhi ya maneno, akitaja vile vile utamkaji wa maneno, lugha za Kibantu, ulinganishi wake na lugha ya Kiswahili, pakatokea ule mfanano ama kule kuonekana kuelekea upande mmoja. Lakini labda tuachane na nadharia, tusonge mbele kidogo katika lahaja mbalimbali za lugha ya Kiswahili.
Naam.
Tumesikia Kimvita, sijui kama hizo ndio lahaja ama labda utakuwa unazungumzia nini tunapozungumzia lahaja.
Kabla ya hapo, natumai sasa utadhibiti mwenu wakati wetu, tusiingie kwa wakati wa watu wengine.
Naam. Naam.
Na ndio maana naona tunaangalia tuone sehemu itakayofaa. Mungu akitujalia wakati mwingine naweza kuendelea mahali tutakuwa tumeachia. Lahaja za Kiswahili kwa wengi, kuna wataalamu wengi wamekuwa wanatafutia. Kuna wale walisema kwamba zilikuwa 15, wengine wakasema 18, na katika vitabu vya kutumiwa vya historia ya Kiswahili ziko pale. Nikafikia mahali ya lahaja 22 mimi. Sasa nikafika mahali nikapata mtaalamu mmoja kutoka Zanzibar. Huyu mtaalamu akanambia kwamba lahaja ni 30. Akanipa changamoto, nikasema nimepata kazi. Nikaendeleza zikafika 26. Sasa zilibaki 4 ambazo itabidi labda nimuone mwenyewe anijazie pale sasa, manake nifikie 26.
4.
Kwa hivyo nasema nikitaja ile lahaja chache tu, manake zote ni nyingi ninavyosema, hata zile 22 zenyewe ni nyingi sana. Kiangalia kwa mfano hapa Kenya, naweza kusema Kimvita, Kipate, Kiamu. Manake hizi lahaja tatu hizi hapa Kenya, na ingekuwa kwamba hapa Kenya utaalamu wa hapa Kenya una uwezo wa kutengeneza lugha ya Kenya inaegemea Kenya, mahususi ya Kenya itakapogusia wakati mwingine labda. Lahaja hizo tatu ni muhimu sana. Alafu ongeza na ndivyo ilivyokuwa wakati wa usanifishaji kwamba ilitakana ziwe zile lahaja hizi tatu hizi na Kimtangata kule Tanzania bara zichangie Kiswahili sanifu.
Naam.
Kwa hivyo kule unaweza kukuta kitu kama Kimrima, Kimtangata kule Tanzania bara. Alafu nikienda Zanzibar kule, unajua si Unguja, nikisema Unguja kwa inakuwa ni kisiwa peke yake. Sasa nasema Zanzibar kwa sababu Zanzibar na visiwa viunga.
Naam.
Yeah. Unakuta pale sasa tunaangalia lahaja, kuna lahaja Kitumbatu, Kimakunduchi, Kipemba na lahaja nyinginezo ambazo utaona kwamba zile lahaja za Pemba, za Zanzibar pale hizo tatu, Kitumbatu, Kimakunduchi na Kipemba, zimeandikiwa kamusi, zile zinaitwa makamusi japo ni ndogo. Na nakuta hapa Kenya lahaja ambayo iliandikwa kamusi na mzungu ilikuwa Kimvita. Na mwalimu nilikuwa nimekuwa wakati mwingine kama mwalimu Keneni wa Mtiso alishughulikia hiyo kazi, lakini sijui alifikia wapi.
Naam.
Nikasema kwamba nikapata wakati ningemuona. Kwa hivyo utakuta kwamba lahaja hizo ndizo misingi miongoni mwa nyingi nyingine.
Naam, zaidi ya hapo kuna suala la usanifishaji wa Kiswahili ambalo vile vile tutakuwa tunaliangazia. Naona tuna takriban dakika kama 10 na ngapi, 10 elekea 15 kuweza kuzungumzia swala hili. Tunaazimia basi kuweza kuhitimisha kabla ya saa 4:30 ili tuweze kuwapisha kikosi cha mwisho ambacho kitakuwa kinakuja hapa kuweza kuangazia masuala mengine. Ila mtazamaji, usisahau kwamba wewe pale ulipo una ruhusa kuweza kuchangia kando na laini za simu ambazo tutakuwa tunazifungulia kwa kwako kuweza kutupigia simu. Ujumbe mfupi vile vile unaweza ukazungumza nasi kwenye 22833, Twitter @WestTV_Kenya, hashtag dawati la lugha, na vile vile Facebook West TV. Mimi kibinafsi Twitter @Dalmondo, Facebook kwenye ukurasa Dalmondo. Asante Quinto na Khadonyi asema shafunga shule anafuatilia kipindi kutoka Busia. Asante kwa kufuatilia kwako huko. Shukran kuona uko pale unafuatilia fuatilia. Usanifishaji wa lugha ya Kiswahili. Usanifu sasa pale ndo pana labda swala vile vile tunaweza tukagusia kidogo katika sehemu hii ya historia ya lugha ya Kiswahili.
Sasa amua neno moja, kama ni usanifishaji ama usanifu.
Usanifishaji.
Usanifishaji.
Naam.
Kabla ya usanifishaji, kuna sehemu nilikuwa nimesema tugusie kama tuliposema nilipotaje idadi ya lahaja.
Naam.
Kama tunataka idadi kama kutumia kifumishi ngapi? Tuseme
Hilo linakuja chini kidogo, aina za Kiswahili bado nimeliratibu.
umeratibu. Oh, sawa.
Pale pale tu katika usanifishaji kabla tuteremke pale kwa idadi ya Kiswahili na labda pale naam.
No. Nimekupata, nimekumbuka. Usanifishaji ulifanyika wakati fulani mwaka 1930 kulikuwa na haja ili kupatikane lugha moja ya Kiswahili ambayo ingeeleweka na watu wengi. Ila pale kwa ufupi kabisa ieleweke na mtazamaji, msikilizaji kwamba tunaangalia kwa ufupi kabisa ulivyosambiwa na mwelekezi wa kipindi. Ikawa sasa pale Kiswahili ambacho ni sanifu sasa hivi ilitukia tu kimakosa, hakikufaa kuwa Kiswahili sanifu. Ila yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo, kinatumika. Licha ya hivyo, na hapa mahali pa upe haja usanifishaji, si ndio? Hapa hapo kwenyewe, si ndio?
Naam.
Kwamba kimekuwa kinapigwa vita sana, kumekuwa na vita baridi hasa upande wa Kenya, kwa kuwa ilikuwa ni kwamba lahaja zilizofaa kujengewa msingi wa Kiswahili sanifu ilikuwa ni Kimvita, Kipate, Kiamu na Kimtang'ata, kwa kuwa zilikuwa na maneno mengi sana ambayo ilifaa kuliko kile kilichoteuliwa cha Unguja. Na ikumbuke kuwa kile cha Unguja kilichoteuliwa kuwa msingi wa kutengenezea kusanifia Kiswahili hakikuwa cha wenyeji. Na ndiposa kufikia sasa kule Zanzibar walifanya mapinduzi ya kikamusi, maana waliona kwamba Kiswahili sanifu si chao, hicho kilikuwa cha lahaja ya Unguja ambayo ilikuwa ya Uarabu, maneno mengi yalikuwa ya Kiarabu. Kufikia sasa Kiswahili unapoangalia maneno mengi ni ya Kiarabu, si ya Kiswahili. Kwa hivyo ikawa kwamba wale na wapongeza sana Wazanzibari, manake wameshinda Kenya ambayo ni taifa la pesa nyingi, tulio za pesa, lakini walifanya kazi kutengeneza kamusi yao wanaita kamusi la Kiswahili fasaha. Labda mtazamaji, msikilizaji ataweza kusema kwamba mbona ikawa kamusi la Kiswahili? Maana katika usanifu ni kosa kusema kamusi la, ila kwa ufupi, lakini wale wanaona kwamba kamusi ni kitabu cha muhimu sana, kwa hivyo wanakipatia heshima kubwa.
Naam.
Na tumai nitataja wakati mwingine hilo jambo.
Naam.
Yeah. Ndio wakasema kamusi la. Hata hizi kamusi ndogo ndogo hizi wanazoandika za lahaja wanasema kamusi la Kimakunduchi, Kitumbatu, Kipemba na nyingine zitaandikwa kwa sababu ya ile heshima, japo ni kidogo, si kikubwa vile. Ila ukubwa wa kamusi nitakani iwe jikamusi, jikamusi la.
Naam.
Naam.
Kuna swala jingine pale pale ulipokuwa ushanifikisha pale katika aina za Kiswahili na labda swala la idadi kwamba tunarejelea vipi pale ngapi, na unaweza kuhusia hilo pia pale.
Oh, sawa sawa, vizuri sana. Kiswahili tunapoacha Kiswahili sanifu, kabla ya kuja, kabla ujio wa kamusi Kiswahili fasaha. Na hapo pia mtazamaji, msikilizaji, ningeomba asitatizwe pale. Kuna tatizo pale, kuna utata kati ya Kiswahili, kunaposema Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Alafu kuna ule ufasaha sasa. Maana Kiswahili sanifu kinaweza kuwa pia fasaha katika hali ya kukitumia kwa njia inatakikana, ni fasaha. Ila kuna Kiswahili fasaha chenyewe kule Zanzibar ambacho hapa kilikuwa kinapenyezwa na watu wengine. Nilipokuwa hapa nikakipigia kelele kikazimwa. Kwa hivyo kamusi, kabla ya kamusi, kabla ya Kiswahili fasaha ambacho kinatumika kule, kusimamia kwamba kule ndicho Kiswahili cha wastani, standard. Ile jambo pia linachanganya watu wasipate vizuri. Ukielewa itakuwa wengi wameshaelewa natumai.
Naam, naam.
Kumekuwa na shida wasema kwamba Kiswahili wastani. Wastani ni sanifu. Sasa kile fasaha kule ni sanifu kwao. Ila hapa Kenya na Tanzania bara Kiswahili sanifu ni kile kinatumika. Kwa hivyo kabla ya hicho kifasaha cha huko kinachoegemea kamusi ya Kiswahili, kamusi la Kiswahili fasaha, kuna Kiswahili kingine. Maana tuseme Kiswahili vingine. Kiswahili kukaja hapa Kiswahili mufti kachangamsha sana watu, kafanya watu kawazamia sana Kiswahili. Mwingine akaanza Kiswahili mambo leo. Na Kiswahili kingine, aina kingine pia watu wanafikiria kuleta Kiswahili ambao huwa si Kiswahili hasa, ile wanatafuta njia kutaka umaarufu katika ulingo wa Kiswahili ili waweze kutambulikana na kazi zao. Kiswahili kama mambo leo, na Kiswahili ambacho kitakuwa kingine.
Naam.
Yaani kinawekwa tu pale. Na sasa hivi ninavyotarajia ni kwamba ikiwa sawa sawa, na hili nafikiria wataalamu wa Kenya hapa, wale ambao wanajua kwamba wana uwezo wa Kiswahili hapa Kenya, wasitegemee serikali. Ninapoangalia serikali ya Kenya ilivyofikia, sijui kama itakuwa na uwezo wa kuunda baraza la Kiswahili. Hata wakiunda baraza la Kiswahili, naona kile kilichofanyika kule Tanzania. BAKITA ikaamua kuandikia kampuni kamusi. Ambapo BAKITA kazi yake, kazi ya BAKITA, baraza hilo kazi yalo ni kuelekeza, kuongoza, kuelekeza watu wale wanaandika kamusi, wenyewe waandike. Ni kosa kubwa ambalo natarajia ni kuzia wakati mwingine kwamba na vita na hao watu wa BAKITA moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo hapa Kenya wataalamu wale wenye uwezo na rasilimali zile ambazo zinakuwa watu wawe nazo, si lazima serikali iingilie kati. Wanatakana Walete lugha ambayo itakuwa sanifu mahususi kwa Kenya. Kwa kuwa sasa kama Kiunguja kile walikikataa, sasa Kenya je, ambao wana Kimvita, Kipate, Kiamu, lugha za kutosha, alafu waongeze lugha nyingine za nje kuchangia. Kwa hivyo nitakana Kiswahili mahususi kwa Kenya, ambazo nilikuwa naona kwamba na maono kwamba kikiwa na wataalamu kweli ambao wanajiita wataalamu. Unajua kuna mtaalamu na hao nawaita wanataaluma. Yaani wataalamu wa hali ya juu. Wanatakana walete Kiswahili sanifu kitakachokuwa sanifu hapa Kenya. Na ndio kukawa na haja, kuna swala la usanifishaji upya huko mbele, nimeingilia kidogo kule.
Naam.
Kuna la ziada hapo?
Naona labda tumpatie mtazamaji fursa ya kuweza kuchangia kwa sababu muda wetu umekwenda mno, labda tuna dakika kama 5 za mwisho kabla tuweze kuwapisha wenzetu ama tuweze kuingia katika sehemu ya tatu na ya mwisho. Shukran Kimtai Kipdan anasema anafuatilia kutoka Kitale. Evans Wanyela vile vile nimekuwa na upande ule wa Facebook. Shukran Michael Wanjala anasema vile vile anafuatilia kazi nzuri anasema. Kuna baadhi ya sehemu ambazo labda tutakuwa tunaziangazia katika vipindi vyetu vijavyo. Tutakuwa tunaangazia, amegusia kidogo swala la usanifishaji upya hapa nchini Kenya, tutakuwa tunagusia swala hilo. Utaalamu hapa Kenya, Zanzibar na vile vile Tanzania tutakuwa tunagusia, na kuna mada pale najua itaibua tumbo joto kweli kweli, Sheng na uhusiano wake labda na lugha ya Kiswahili. Wengi wamesema kwamba Sheng ni mojawapo ya lugha, tutakuwa labda tunalichambua hilo vile vile. Mwendeleo wa Kiswahili ni sehemu vile vile ambayo tutakuwa tunagusia katika kipindi chetu kijacho. Natumai Prof hauna tatizo na hilo kwamba tuyafanya haya uporo.
Uende kawa tukaendeleza ama pia uende kawa tukakatiza kutegemea haja likaja wakati mwingine.
Naam. Aha, naam, bila shaka. Aha. 0716873239 kidogo tu, 0716 873239. Tupigie simu kwenye nambari hiyo 0716873239 ndio nambari hiyo kuwasiliana nasi, basi tupigie simu. Kama ni mwanafunzi una swali na hoja yoyote, una mchango wote, pongezi, bila shaka nambari hiyo ipo kwa faida yako, nikitumai kwamba kitambo chetu hakina aina yoyote ya hitilafu. Kuna kitu ambacho umetaka kukisema?
Kidogo tu nilikuwa nasema kwa manufaa ya msikilizaji, mtazamaji, msikilizaji, kwamba yuko huru kuchangia maoni.
Naam.
Maana yake hapa mimi hufurahia kupata maoni ya labda kama ni changamoto, iwapo ana maoni tofauti pia anaweza kuchangia upande wako, anakutumia.
Naam.
Maanake inategemea upande wako, maanake mimi kwangu nina shughuli nyingi sana, inakuwa ni mahususi tu. Kwa hivyo yuko huru kuchangia na kutaka kujua zaidi labda mambo fulani wakati unaofaa. Japo sio leo, pengine mengine siku ya leo na mengine wakati mwingine majaliwa.
Naam. Naona mwingine hapa anatupatia tu kongole kwa kuweza kumfaa pale kwenye obese. Anasema kidogo neno hilo amelitia akilini. Shukran. Labda ni kingoja kitambo kile, iwapo hali itakuwa shwari, niangazie kidogo upande wa Facebook kuweza kuangalia jamaa wanasema vipi kwenye ukurasa Dalmundu. Kumbuka unaweza ukatoa maoni yako. Robert Mwanzi, shukran, anasema anafuatilia kipindi pamoja. Naona kuna jumbe pale, labda nizifungue kitambo changu. Naam, anasema Robert Mwanzi wa Village Market yuko na mkewe Snyder Nifa katika uandishi wa insha. Ikiwa tutumia misamiati na mwandiko uwe wa kufana sana, hata kama insha yenyewe haina umuhimu, unaweza kuibuka mshindi. Natumai swali hilo nitakuwa tunaliweka pale kwenye Mwalimu Malata katika kipindi kijacho. Wacha tujifunze Kiswahili, anasema Dikio Odhiambo kutoka Rarieda. Tupo lakini wengine kama mimi hatujui Kiswahili ndio maana tunatizama. Anaitwa Saimo Fuchi Ngom Chelsea. Asante. William Nani Nyoti anasema kutoka na Kadira anafuatilia kipindi. Enoch Mandela Mchelsea anasema vile vile anatizama kipindi. Naona mwelekezi ananiambia kwamba labda huenda kitambo chetu kisitufaidi mno, lakini labda jumbe hizi zimetufaa kuweza kujua kwamba tunatizamwa na vile vile kwamba kipindi kinafuatiliwa. Lolote la ziada labda kwa leo, kwa sababu muda naona umeyoyoma?
Na kila wakati wajua sisi na tuzo wakati sana.
Naam.
Sasa umetaja neno jumbe. Ujumbe hauna wingi na si hilo peke yake. Na majaliwa wakati mwingine tutaangalia mbona watu wanatumia neno ujumbe na maneno mengine kimakosa.
Naam. Aha.
Naam.
Kwa hivyo ujumbe ni ngeli ya uu.
U ama u tu peke yake.
Aha. Safi.
Inaweza kuwa u Ama uu.
Aha.
Yeah.
Safi. Shukran. Lolote kuhusiana na mada hii ambayo tumekuwa tukiangazia swala la Kiswahili, umegusia mambo matatu hapo ambayo labda tutakuwa tunayavalia njuga zaidi. Fasaha umegusia, sanifu umegusia, labda ni swala ambalo tutakuwa tunalivalia njuga zaidi katika mojawapo ya vipindi vijavyo ulivyosema, kulingana na haja ambayo itakuwepo. Lakini labda kwa jumla lolote tukimaliza.
La kumalizia ni kwamba ifahamike kuwa mtazamaji, msikilizaji, kitengo hiki ni cha lugha pana. Kuna sehemu ambayo huenda ikawa isikufae moja kwa moja kwa kuwa ni upana wake kwa jumla, kuanzia mwendeleo wa lugha kuanzia sehemu za msingi hadi kule hadi labda mwisho wa Kiswahili. Ni hilo tu la mwisho. Kwa hivyo asione labda haiko pamoja na sisi.
Shukran Msarifu bin Bashash, profesa huyu. Tutakuwa naye katika kipindi chetu kijacho. Bila shaka vipindi vyetu mbalimbali katika sehemu ya pili katusaidia mno kuweza kupanua kipindi hiki zaidi, kwamba katika sehemu ya pili inakuwa kwamba tunaangazia mada jumla, huenda isifaidi mwanafunzi labda moja kwa moja, lakini katika kiwango kingine cha lugha ya Kiswahili basi ni sehemu ambayo ina uwazi fulani, ina Kiswahili kwa uwazi kidogo, na ndio maana mada ambazo tunaziangazia ni mada ambazo ni wazi, na vile vile sehemu hii tutakuwa tunaitumia vile vile kuweza kuwaleta magwiji mbalimbali watajika waandishi katika lugha ya Kiswahili mie kwa pamoja na profesa, labda tutakuwa tunawaleta katika sehemu hii kuweza kuzungumzia masuala yanayowahusu na vile vile yanayokuhusu na yanayotuhusu sisi upande wetu huu. Shukran kutenga muda wako kuwa nasi mtazamaji, shukran.
Asante pia.
Sehemu ya tatu muda mfupi sana ujao, fasihi andishi, tumbo lisiloshiba na hadithi nyingine kwa faida yako wewe ambaye basi ni mtahiniwa wa kidato cha nne ama kidato cha tatu, mtahiniwa mtarajiwa mwaka ujao, ama wewe mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Siku zote Kiswahili si lazima swala la kutahiniwa. Shukran, mie ni Sakali Dalmus, tuzidi kutizama.